Je, ni mambo gani ambayo mtu akiyafanya anaweza kuepuka kupata tatizo hili la shinikizo la juu la damu?
Shinikizo la damu kama tulivyosema mwanzo linaingia kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, na walio wengi wanapata ugonjwa wa shinikizo la damu kutokana na tabia mbalimbali za kimaisha, namna ya ulaji. Kama tunavyoona ulaji ambao haupo vizuri unapelekea mtu kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi ambao tunaita obesity, ambao mtu anatakiwa kuwa na tabia ambazo zitamsaidia kutokupata hii shida. Kwa mfano kufanya mazoezi mara kwa mara ambako kutasaidia kupunguza chakula ambacho mtu anakula. Lakini pia njia nyingine ya kujikinga kama tulivyoona, matumizi makubwa ya chumvi kwenye chakula yanaongeza shinikizo la damu kwa kuongeza maji ambayo yanatokana na chumvi pia kubaki kwenye mfumo wa damu. Kwa hivyo tunashauri watu watumie chumvi kiasi kidogo. Lakini pia ulaji wa vyakula ambao tunaita mfumo ambao tunaita dash diet, ambao huu tunashauri mtu atumie zaidi mboga mboga za majani, lakini pia na matunda kwenye mlo wake. Lakini pia kupunguza vyakula vyenye mafuta ambao tunasema sio salama. Tunaongelea nyama nyekundu, na badala yake anaweza kutumia vile ambao vina mafuta ambao ni salama zaidi. Hapa tunaongelea inaweza nyama ya kuku au samaki kama mbadala wa hizi nyama nyekundu ambazo ndani yake kunakuwa na mafuta mengi ambayo tunaita ni cholesterol.